Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nimekosea, iliyoandikwa na mtunzi Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012, na nikujuze tu kwamba hapa tupo episode ya 8 leo katika YouTube channel hii ya Simulizi Mix, lakini kwenye application ya SMX app imekwisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulipoishia bado alikuwa kule kwa mganga na alikuwa anatazama tu namna gani ambavyo alikuwa amekosea kufanya kile ambacho alikuwa amefanya, na tunaona pia namna gani Kevin alipotea na aliuawa namna gani, na mara baada ya kuuawa alipelekwa wapi, na yote alikuwa anayafanya mama Kevin mwenyewe. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ni sehemu ya 8. Mama Kevin hakujua kabisa afanye kitu gani, kwa hivyo akajikuta akiwa anaenda huko na kurudi kule, sambamba na kupigisha pigisha mikono yake kwenye mapaja yake. Ilikuwa ni mara aende pale alipolala Kevin amtikise, mara ajiondoshe na kwenda mlangoni. Basi ilikuwa ni ili mradi tu kujiridhisha kama kweli alikuwa amechanganyikiwa. Akajitoa ndani humo na kisha kwenda kusimama nje ya mlango wa kuingilia ndani ya chumba hicho. Aliganda hapo akiwa anafikiria tu, mara akazama ndani humo mara baada ya kung'amua kitu kutoka kwenye hicho ambacho alikuwa anafikiria. Aliuchomoa ufunguo kutoka kwenye kitasa mlangoni hapo na kisha kutoka nao. Akauchomoa ufunguo ule na kisha kuanza kuzipiga hatua, na huku alikuwa anatazama tazama nyuma kwa uoga tu. Alizama chumbani kwake mara baada ya kufikia mlango wa chumba hicho na kisha kufungua. Alijiketisha kitandani na huku alikuwa amejikumbata mithili ya mtu aliyelowa na maji ya baridi katika masika yenye radi kali. Hapana jamani. Hapana, alizungumza pale kwa nguvu na huku alikuwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameketi. Haraka haraka aliufuata mlango na kisha kufungua kwa kasi ya hatari. Akauacha wazi na huku alikuwa anaongoza katika maeneo ya store kwa mwendo ule ule ambao alikuwa ametoka nao kule chumbani. Aliufikia mlango wa store na kisha kuzama ndani mara baada ya kufungua. Akayaelekea makorokocho ambayo yalikuwa yamerundikana ndani ya chumba hicho na kisha kuanza kupekua pekua. Mara baada ya kupekua huko alipoupindisha mgongo wake, na kwa muda mwingine alikuwa anajiinua kulifuta jasho kwa vidole vyake ambalo hili lilikuwa linavuja sana katika uso wake. Mwishowe alifanikiwa kuibuka na sepetu. Akajirudisha nyuma na huku alikuwa amesimama na kuifunga kanga vizuri katika mwili wake. Mara baada ya kuifungua akalikamatia vyema lile sepetu mikononi mwake na kisha kuongoza kutokea katika chumba hicho. Safari ilikuwa upande wa uani. Aliufikia mlango wa kuelekea uani na kisha kuhangaika kufungua. Hakuwa ni mgumu, lakini kwa kuwa alikuwa na presha sambamba na wasiwasi mkubwa, akajikuta akiwa anachelewa kufungua mlango ule. Mpaka anafanikiwa kufungua ilikuwa ni tayari dakika 2 zimeshapotea. Akatoka na kisha kupitia mlango ule akatokea uani ambapo kulikuwa na ardhi ambayo hii haikuwa imesakafiwa kama ilivyokuwa upande wa mbele wa nyumba ile. Kulikuwa kumepandwa nyasi na kwa sehemu nyingine kulikuwa wazi kabisa, hakukuwa na uoto wowote ule. Akaganda pale akiwa anatazama tu. Mara ghafla akasikia mlango unagongwa. Sauti ya geti likigongwa kwa nguvu ikapenya mpaka kufika katika eneo hilo na kuingia kabisa kwenye masikio yake. Akajikuta moyo wake unaripuka kwa hofu kweli kweli. Alianza kuhangaika na huku asielewe kabisa ni nani ambaye alikuwa anagonga mlango ule. Hisia zikamtuma kwamba huenda huyu aliyokuwa anagonga alikuwa ni mumewe. Kwa hivyo akalitupa sepetu mahali pale na kisha kuzianza mbio kuelekea ndani. Mbio hizo zilikomea kwenye mlango wa kuingilia ndani ya chumba ambacho kilikuwa na mwili wa Kevin ambaye sasa alikuwa ameshakata roho muda mrefu. Akashikilia kitasa tayari kwa kuzama ndani, lakini kabla ya kukimbia kitasa hicho akakumbuka kwamba alikuwa ameufunga mlango huo kwa ufunguo. Akatazama mikononi mwake, lakini hakuuona ufunguo wowote ambao alikuwa ameukamatia. Mungu wangu, sasa ufunguo uko wapi? Safari hii badala ya geti kugongwa, zilisikika sauti za kengele ya umeme ikipiga kelele pale sebuleni. Akaisha kujigunisha tu na huku alikuwa anatulia kwanza. Bado mapigo ya moyo wake pekee ndiyo yalikuwa yanasikika masikioni mwake. Kwa uangalifu akaanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni tayari kwa kwenda getini ambako huku ndiko kulikuwa na mtu aliyekuwa analiza ile kengele. Alikuwa anatembea na huku alikuwa anajizungumzisha mwenyewe kumwomba Mungu wake ili kusudi amsaidie. Hatimaye alifanikiwa kufikia mlango. Mara baada ya kulishika geti dogo ndipo alitambua kwamba halikuwa limefungwa. Hapo kidogo ule wasiwasi ukaanza kumpotea. Alijua kabisa kwamba huyu ambaye alikuwa anagonga hakuwa ni mumewe, maana kama angekuwa ni yeye basi kusingekuwa na haja ya kubisha hodi, angezama tu ndani kupitia geti hilo dogo. Akalikamata na kisha kulifungua.
Akautoa uso wake nje, ndipo alipokutana na sura ya mzee wa takataka akiwa katika hatua za mwisho kabisa kutaka kuondoka. Karibu, alimkaribisha vile. Asante sana sister, vipi kwema? Kwema tu. Nimefuata takataka. Mama Kevin aliganda kwa muda akiwa anafikiria jambo. Haya, pita ingia, alizungumza vile Mama Kevin na kwa alikuwa anajirudisha ndani humo na kusimama mlangoni. Yule kijana akazama ndani. Mama Kevin akausindika mlango na kuanza kuzipiga hatua kumuongoza yule kijana kuelekea upande wa nyumba ile. Kijana alikuwa anafuata kwa nyuma na huko macho yake yalikuwa kodo tu kwenye zigo lile ambalo lilikuwa ndani ya kanga ya Mama Kevin. Macho ya kijana huyo yalionyesha yalikuwa na maswali lukuki kwa namna ambavyo alikuwa akitazama dubosha hilo ambalo lilikuwa linatwanga na kujipepeta tu ndani ya kanga ya Mama Kevin. Mama Kevin hakufuata mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Badala yake alipokaribia nyumba hiyo akakunja upande wa kulia. Alipunguza mwendo na kisha kumgeukia kijana huyo ambaye alikuwa akija kwa nyuma, kwa sababu ilikuwa ni jambo la ghafla. Kwa hivyo jamaa alikuwa hajafanikiwa kabisa kuondosha macho yake kwa haraka kwenye mzigo wa Mama Kevin, na hiyo ilisababisha Mama Kevin amuone kwamba kijana huyo alikuwa anamtazama. Alibabaika, lakini Mama Kevin hakuonyesha kabisa kuchukizwa na jambo hilo. Alisha kutabasamu tu. Unaweza kuchimba shimo la taka hapa lenye urefu kama huu? Aliuliza pale Mama Kevin, na huku alikuwa amesimama kabisa, na huku alikuwa ameshikisha mikono yake kwenye hips zake akiwa anamaanisha urefu wa shimo hilo. Na kuna kitu ambacho siwezi sister. Yaani hata zile shimo za choo mimi nachimba vizuri tu. Okay, sawa vizuri. Sasa mimi nahitaji unichimbie niweke takataka fulani hivi ambazo zina uwezo wa kuoza. Haiko noma kabisa sister. Hapo niandalie tembo na kifaru tu. Ndio vitu gani hivyo? Ni kwa ajili ya kuchimbia au? Jamaa aliacha tabasamu na huku alikuwa anamjibu Mama Kevin. Hapana, hivyo ni faranga, yani mapene. Na we bwana wewe. Masa ndo shilingi ngapi hiyo? 15,000. Sawa basi wewe twende ukanichimbie, lakini naomba utumie muda mfupi sawa? Yaani hapa ni dakika negative tu sister. Mara baada ya mazungumzo hayo Mama Kevin akamuongoza jamaa kuelekea uani na kupitia nyuma ya nyumba hiyo walifanikiwa kufika kule nyuma. Jamaa alikabidhiwa sepetu na kuonyeshwa mahali pa kuchimba shimo hilo. Bila kupoteza muda alianza kazi. Mama Kevin wakati huo yeye aliondoka mahali hapo na kuelekea ndani kwenye kile chumba cha store kutafuta ufunguo. Mara baada ya purukushani za muda mrefu hatimaye alifanikiwa kuupata ufunguo ule. Akarejea kule ambapo alikuwa amemwacha mchimbaji akiwa amejawa na jasho katika mwili mzima. Kumbe unakaribia kumaliza eh? Sister, hainaga kulemba hiyo. Mama Kevin aliachia tabasamu akasimama mlangoni na huku alikuwa hayupo huru kabisa. Kila muda alikuwa anaangalia huko na kule kuhakikisha usalama katika eneo hilo. Akaamua ajitoe mlangoni pale na kisha kuzipiga hatua kujisogeza pale kulipokuwa kukichimbwa shimo hilo. Akafika na kisha kuchungulia ndani ya shimo hilo. Kaka, inatosha tayari. Aliuliza pale mchimba shimo na huku alikuwa anaacha kuchimba na kujiinua. Linatosha hapo hapo. Silitajaa kesho tu hili. Takataka zenyewe wala sio nyingi sana. Jamaa akajitoa kwenye shimo hilo na kisha kutoa ardhini. Hebu naomba nisaidie maji dada yangu nijisafishe kidogo. Maji naenda kwenye bomba lile, alizungumza pale Mama Kevin na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole. Jamaa akazipiga hatua kuelekea huko ambako alikuwa ameonyeshwa kwa kidole, akalifikia bomba na kisha kuanza kunawa. Mama Kevin alikuwa anamtazama tu na huku katika moyo wake alikuwa anaombea jamaa amalize upesi kusudi aondoke afanikishe kile ambacho alikuwa amekipanga. Alikuwa anaendelea kusubiri tu. Wakati ule jua nalo lilikuwa limechachamaa kweli kweli kufikia hatua ya kumtesa Mama Kevin ambaye huyu hakuwa amevaa hata viatu katika miguu yake. Jamaa alipomaliza akarejea pale ambapo alikuwa amesimama Mama Kevin na huku alikuwa anafutafuta vumbi kwenye nguo yake ya chini. Jua ni kali kweli hili, kwani saa ngapi sasa hivi? Mama Kevin aliuliza pale na huku alikuwa anazichambua chambua pesa kadhaa ambazo zilikuwepo katika mikono yake. Itakuwa inakimbilia saa 5 hii sasa hivi. Saa 5? Da. Masa mbona hata chai sijanywa jamani? Anyi wenzetu wenye pesa mnawazaga basi hata kula. Tunawaza habari za kula ni sisi maskini tusiokuwa na uhakika wa kula yenyewe. Mama Kevin alisha kucheka tu na alikuwa anachombeza. Na wapi bwana? Bila kupoteza muda akampatia jamaa pesa yake na kuanza kumsindikiza kuelekea nje. Alifanikiwa kumsindikiza mpaka nje na kisha yeye akarejea mara baada ya kuiloki geti kwa komeo la ndani. Alitembea hatua za haraka haraka kurejea ndani na huku alikuwa anageuka geuka nyuma kutazama usalama kwenye matundu ya urembo yaliyopo ukutani. Alifanikiwa kuzama ndani na kisha kuziendeleza hatua zile zile za haraka haraka kuelekea mlango wa chumba cha Kevin.
Aliufikia na kuingiza ufunguo ndani ya kitasa mara baada ya kutazama huku na kule. Yani japo alikuwa peke yake kabisa ndani ya nyumba hiyo, lakini bado mama Kevin alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Aliufungua na kisha kuzama ndani. Bado maiti ya Kevin ilikuwa bado pale sakafuni na huko damu zake zilikuwa zimeshazagaa sana pale sakafuni. Akazipiga hatua kumsogelea, lakini wakati akiwa anamsogelea huko kuna kitu alijikwaa pale sakafuni. Alipoyatupia chini macho yake kutazama, ndipo aligundua kwamba ilikuwa ni ile pisto. Akaiokota na kisha kuitupia kitandani na kisha kumwelekea Kevin. Alimfikia na kisha kumkamatia mikono yake miwili kwa nguvu. Alianza kumburuza kuelekea mlangoni. Kadri ambavyo alikuwa anazidi kumburuza Kevin, ndivyo alivyokuwa anazidi kuacha michirizi ya damu sakafuni pia. Kevin wala hakuwa na lolote la kufanya kuzuia hilo, kwa sababu pumzi zake ambazo zilikuwa zinamwezesha kufanya lolote tayari zilikuwa zimeshaondoka ndani ya mwili wake. Aliendelea tu na zoezi hilo la kumburuza mpaka alipomfikisha mlangoni, akamwacha na kuelekea mlangoni. Aliufungua na kuuacha wazi, akamwendea tena na kuendelea na zoezi la kumburuza kumwelekea nje. Alifanikiwa kutoka naye nje kwa staili hiyo hiyo ya kumburuza na kufanikiwa kumwelekezea upande wa uani, na alikuwa ameshamtoa kabisa mpaka nje. Akamtuliza pembeni ya lile shimo ambalo alikuwa amechimbiwa na kutulia akiwa anasikiliza usalama, na huku alikuwa anaangaza angaza kwenye matobo ya ukutani kuona kama kuna mtu yoyote atakuwa anashuhudia tukio hilo. Mara baada ya kuona usalama upo vyema, akamsogezea taratibu karibu na lile shimo, akamwacha bimbilike ndani ya shimo hilo mwenyewe. Alifanikiwa kumwingiza ndani ya shimo hilo. Mara baada ya kuhakikisha maiti imekaa vizuri ndani ya shimo, akazielekea takataka ambazo hizi zilikuwa ndani ya kiroba na kisha kuzichukua, akaziokota mpaka mahali hapo na kuzimwaga ndani ya hilo shimo kulimokuwa na maiti ya kijana wake mwenyewe Kevin. Akazisawazisha vyema takataka zile na kisha kuhakikisha kwamba zilikuwa zimeziba kabisa mwili wa mwanaye ndani ya kaburi hilo. Bila kupoteza muda, akalikamatia sepetu na kuanza kujaza mchanga kufikia shimo hilo. Alifukia haraka haraka. Jasho na pumzi za juu juu ndivyo vitu vilikuwa vikimsindikiza katika zoezi hilo. Japo alikuwa anaumia sana kutokana na kitendo hicho ndio, lakini ikabidi tu mama Kevin auvae ujasiri na kujikaza ili tu aiepuke adhabu kali ya mkono wa dola pamoja na ghadhabu ya mumewe juu ya kosa hilo la mauaji ya kusudia kabisa aliyokuwa ameyafanya. Aliendelea kujaza mchanga tu ndani ya shimo hilo mpaka alipohakikisha kwamba shimo lote lilikuwa limejaa mchanga. Akalitupa sepetu chini na kuanza kusawazisha juu, na huku alikuwa anashindilia. Aliendelea kufanya vile mpaka alipohakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye angehisi kwamba pale kulikuwa kumezikwa kitu. Mara baada ya hapo akalielekea bomba upesi upesi na kisha kuchomeka mpira mrefu ambao huu ulikuwa juu ya ardhi ambao mara zote huwa unatumika kumwagilia nyasi ama maua ndani humo. Alipohakikisha bomba limekaa sawa, akafungua koki bomba hilo, na huku alikuwa anashikilia sehemu ya pili ya bomba hilo ambayo alikuwa anamwaga maji. Bila kupoteza muda na huku mapigo yake ya moyo yakienda kasi ya ajabu, akaanza kumwagilizia maji hayo juu ya lile shimo ambalo alikuwa amefukia mwenyewe. Alimwagia mpaka alipohakikisha ardhi yote imelowana, na kisha alihamia sehemu za jirani na shimo hilo, nazo akamwagia maji hayo hayo. Hatimaye ardhi yote ikawa inalingana ubichi, utasema mvua ilikuwa imenyesha hivi. Na kama sio kusikia hiki ambacho nakusimulia sasa hivi, basi ingekuwa ni vigumu sana kwa mtu yoyote kuhisi mahali pale kulikuwa kuna jisehemu kimegeuzwa kaburi. Akahamia ndani na kisha kuanza kusafisha. Alifanikiwa kusafisha na kuziondoa damu zote, na kisha akaichukua ile pisto na kuirejesha chumbani kwake kwenye draw. Akaurejesha ule ufunguo katika mlango wa chumba ambacho kilikuwa ni cha kijana wake, na kisha akaelekea chumbani kwake tayari kwa kwenda kujisafisha na yeye. Umeshaliona tayari kosa lako, si ndio? Swali hilo lililokuwa limefuatiwa na kuzimika kwa kile ambacho kilikuwa kinaonyeshwa ndani ya ile pazia kule kwa mganga lilimshtua sana mama Kevin ambaye alikuwa makini kukifuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye pazia hilo. Akautazamisha uso wake alipo mganga Bondoki. Aliganda tu akiwa anamtazama akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji swali hilo kurudiwa tena kuulizwa. Mbona unanitumbulia macho bibi? Nimekuuliza kwamba umeshalitambua kosa lako lililolifanya? Ushatambua kwa nini mwanao anakufuata? Aliuliza vile mganga Bondoki, na huku alikuwa ameliweka tabasamu kama baba na mwana usoni mwake hivi. Mama Kevin alitikisa kichwa chake kukataa, na kwa alikuwa anatazama tabasamu la mganga huyo ambalo lilikuwa linamulikwa na mwanga wa mshumaa uliowashwa kwa mganga hapo, wakati mama Kevin alikuwa busy tu kutazama kwenye ile pazia hata mara baada ya usiku ule kuingia. Mganga alizidisha kulichanua tabasamu lake usoni mwake kabla ya kuanza kuzungumza tena. Ulikosea mara ya kwanza uliposababisha mwanao akala chakula ambacho hakupaswa kabisa kula. Kwa nini nasema kwamba ulisababisha? Ulisababisha kwa sababu ulimuandaa.
Hakukuwa na haja ya kufanya vile. Usingemwandaa wala asingekula chakula kile. Lakini pia hukuifanya kazi yako kwa weledi. Kazi ya hatari umeifanya kiwepesi kabisa. Alizungumza vile akinyamaza na kumkodolea macho kisha akaendelea kuzungumza. Mara ya pili ulipokosea ni pale ambapo ulipoamua kujipatia kazi ya Israeli kuondosha uhai wa kijana wako mwenyewe. Hakukuwa na haja ya kufanya hivyo kabisa. Kabisa kabisa. Hilo swala lilikuwa linaongeleka, na kama mimi ndiye niliyefanikisha lile, basi nisingeshindwa kabisa kuliondosha na hili. Mama Kevin akajikuta machozi ambayo yalikuwa yamekwisha anza kukauka yakirejea tena machoni mwake na kudondokea chini mara baada ya kutengeneza vifereji kwenye mashavu yake. Haupaswi kabisa kulia. Kama kuna muda ambao unatakiwa uwe mganga, basi ni muda kama huu. Huu ndio wakati unaotakiwa wewe uwe jasiri kuliko wakati mwingine wowote katika maisha yako yote uliyoishi duniani. Mganga, naomba nisaidie. Na kweli kabisa nimekosea, lakini nahitaji huruma yako kurejesha maisha yangu ya zamani. Nipo tayari kukupatia kiasi chochote kile ambacho utanitajia ili kusudi hili lipite salama bila hata kuaibika mimi mganga. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile kwa hisia na huku alikuwa anayafuta machozi yake machoni mwake. Nakusaidia. Nakusaidia, wala usilie. Alisita kidogo mganga. Lakini njia ya kukusaidia ni ngumu kuliko hata hii hali ambayo unaipitia kwa sasa. Lakini kukuacha sasa hivi na hayo ambayo unaipitia ni kukuhakikishia ufupi wa uhai wako na mwisho wako mbaya. Mama Kevin alistuka sana mara baada ya kusikia vile, na huku alikuwa anajistukia mapigo ya moyo wake yakienda kasi mara baada ya masikio yake kuzipokea kauli hizo tata za mganga. Naomba nisaidie sana mganga, alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa analia kuweka msisitizo. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji sana Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anahitaji sana msaada huo zaidi wa mganga. Upo tayari kwa njia ngumu ambayo utaipitia? Nipo tayari mganga. Unanihakikisha hilo? Ndiyo mganga. Vizuri. Lakini tambua kwamba ukienda kinyume, basi balaa lake dunia nzima itatikisika. Mama Kevin aliganda akiwa anamtazama mganga Bondoki kwa uso ulioleta simanzi ya kweli ndani ya nafsi yake. Akajikuta akiwa anajutia ni kwa nini alikuwa ameamua kukubali kujiingiza katika masuala ya ushirikina bila ya kupima athari zake kwa uwezo wetu wa kufikiria. Hakika majuto yalikuwa hayaishi kabisa kwa Mama Kevin. Akainamisha kabisa kichwa chake chini kuruhusu machozi yaliyokuwa njiani kutoka kabisa. Haupaswi kabisa kutorosha machozi hata kidogo ndani ya kiringe hiki. Hiki ni kiringe ni cha thamani kuliko machozi yako ambayo unayodondosha wewe. Alizungumza pale mganga Bondoki na uso wake uliobeba tabasamu akiunyanyua kutokea pale ambapo alikuwa ameketi. Alisimama kabla ya kujinyosha kidogo. Haya, nifuate. Alizungumza vile na huku alikuwa anaelekea mlango wa kutokea nyuma ya nyumba ile. Mama Kevin naye akajinyanyua haraka haraka na huku alikuwa anazivutia kamasi ndani ya tundu za pua zake. Alianza kumfuata Bondoki aliyekwisha elekea nje tayari. Hatua chache baadaye alikuwa ameshaufikia mlango na kisha kupita. Alimfikia Bondoki ambaye alikuwa amesimama nje hapo kwenye giza totoro, na kwa alikuwa anatazama mbali ambapo kulikuwa na taa zikiwa zinawakawaka, na kwa sababu macho yake Mama Kevin alikuwa ameuzoea mwanga wa ndani, kwa hivyo ilimchukua muda kidogo kulizoea lile giza pale nje ambapo alikuwa amesimama. Unapaona kule? Bondoki aliuliza vile akiwa anaonyesha kwa kidole kule ambako kulikuwa kunaonekana kwa mbali taa zikiwa zinawakawaka. Ndio, Mama Kevin alijibu vile na huku alikuwa anaweka umakini uso wake kutazama mahali kule ambapo kulikuwa kumeelekea kidole cha Bondoki. Bondoki kabla ya kuanza kuzungumza akavuta kozi lake kutokea kooni mwake kwa kujikoza na kisha kulitema kule bondeni, na ilikuwa ni mara baada ya kulifikisha kinywani mwake kozi hilo. Alimgeukia Mama Kevin. Mama Kevin naye aligeuza uso wake kumtazama mzee Bondoki. Wakaganda wakiwa wanatazama na kwa sekunde kadhaa kabla ya Bondoki kuanza kuzungumza. Umeshawahi kulala na maiti? Mwili mzima wa Mama Kevin ukasisimka na kupita baridi ya ghafla mara baada ya swali hilo ambalo alikuwa ameulizwa na Bondoki. Aliganda akiwa anashindwa kujibu wakati uso wake alikuwa ameugandua usoni kwa mganga Bondoki. Akauinamisha uso wake chini kuyaruhusu macho yake kutazama ardhini. Alitikisa kichwa chake kukataa kwamba alikuwa hajawahi, na huku alikuwa anasindikizwa na sauti kutoka kinywani mwake kwamba hapana, alikuwa hajawahi kabisa kulala na maiti. Hapana, sijawahi kabisa, alizungumza vile na kisha kuunyanyua tena uso wake na kuutazamisha usoni kwa mganga Bondoki kabla ya kumwachia swali. Kwa nini umeniuliza hivyo? Bondoki aliacha tabasamu.
Akajikoza tena, na kwa safari hii ilikuwa nasikika sauti kubwa kabisa ya kubanja kifuani mwake, kama vile vikombe vya udongo vilikuwa vimegongana hivi, na kisha alitema kozi hilo zito lililokuwa limetoa sauti pia. Alimgeukia tena Mama Kevin. Mwenye mamlaka ya kuliuliza swali hilo ni mimi peke yangu. Umeelewa? Mama Kevin alitikisa kichwa kukubaliana naye. Bunduki yake akinyanyua kichwa chake kutazama juu. Alipokishusha kilishuka na swali. Na mara mwisho kukutana kimwili ilikuwa ni lini? Mama Kevin alishtuka mara baada ya swali hilo. Hakuelewa kabisa ni vipi mganga alikuwa anamuuliza maswala kama hayo ambayo ni maswala ya ndani kabisa. Alibaki ameganda tu akiwa anamtazama mganga bila kujibu lolote lile. Sina kuuliza wewe au? Mara ya mwisho kufanya mapenzi, yani kukutana kimwili na mwanaume, ilikuwa ni lini? Nadhani ilikuwa ni juu. Ilikuwa ni juzi. Alizungumza vile Mama Kevin, na huku alikuwa anamtazama mganga, mapigo ya moyo wake akiwa hayako sawa kabisa. Bunduki aliacha tabasamu mara baada ya jibu hilo. Sasa alimwandaa Mama Kevin, na huku alikuwa anatulia kidogo wakati akiagandua macho yake kutokea kwa Mama Kevin na kutazamisha chini uso wake. Akaonekana akisugua sugua kwa kidole gumba cha mguu wake ardhini kama kuna vitu alikuwa anakandamiza hivi. Mara baada ya hapo alinyanyua uso wake na kuurejesha tena usoni kwa Mama Kevin. Analeta ujinga hapa wakati watu tupo kwenye mazungumzo yetu muhimu hapa. Nani huyo? Si huyu Tando hapa. Alizungumza bwana mganga, na alikuwa anaonyesha kule kwenye miguu yake alipokuwa na saga saga ardhini pale. Yuko wapi? Mama Kevin aliuliza vile kwa make, na alikuwa anajiondosha mahali hapo. Usiogope, nimeshamdhibiti tayari. Alizungumza vile na alikuwa anainama chini, na aliponyanyuka alikuwa na huyo Tando ambaye alikuwa ameshakufa tayari. Mama Kevin alipatwa na hofu na alikuwa anazidi kujirudisha nyuma zaidi mara baada ya kukutana na Tando huyo ambaye alikuwa anakaribia ukubwa na jogoo wale wakubwa kabisa. Aliyokutuma kamwambia kwamba niwezi kabisa mimi. Bunduki alizungumza vile maneno hayo kuzungumza na ule Tando ambaye alikuwa amemsogeza karibu kabisa na kinywa chake, na kisha akamtupilia chini ya korongo. Usiogope, nimeshamdhibiti tayari. Kuna kajinga kalikuwa kanapima hasira zangu hapa. Alizungumza vile mganga Bunduki, na huku alikuwa anamgeukia Mama Kevin. Mama Kevin bado alikuwa katika uoga tu muda wote. Nisikilize sasa kwa umakini sana kitu ambacho nahitaji kuzungumza. Umakini wako unahitajika kuliko hata uoga ambao usio kuhusu unaova. Mama Kevin akaurejesha umakini kumsikiliza mganga, na huku bado alikuwa anahisi ule Tando bado alikuwepo katika eneo hilo hilo. Bunduki aliendelea kuzungumza. Kivuli cha mwanao kinakusumbua sana, kinakuambia kwamba ukirudisha katika mwili wake, yani uunganishe nafsi na mwili wake, kitu ambacho hata mimi siwezi kabisa kufanya. Na kushindwa kufanya hilo ambalo analitaka yeye ni kujihakikisha kifo chako wazi wazi kabisa. Lakini kabla ya kifo hicho lazima kuna mateso utapitia sambamba na kuaibika. Je, upo tayari kwa hilo? Hapana mganga, mimi sipo tayari kabisa. Alizungumza vile Mama Kevin akiwa anamaanisha hicho ambacho alikuwa anazungumza sambamba na kutikisa kichwa chake kwamba alikuwa tayari kabisa kwa mateso kama hayo. Bunduki aliacha tabasamu na alikuwa anaganda akiwa anamtazama usoni, akajikohozesha tena kwa mara nyingine, na kwa safari hii kilikuwa ni kikohozi kimetoka kwa uchache. Akalitema lile kohozi kule kule bondeni kama kawaida, akaurejesha tena uso wake na kumtazama Mama Kevin. Basi kama hilo ulitaki litokee, kuna namna ya kulizuia, lakini namna yenyewe inahitajika ujasiri kweli kweli. Alinyamaza kidogo mganga akimpatia Mama Kevin kazi ya kufikiria. Aliendelea kuzungumza mara baada ya sekunde chache kupita. Unafahamu kama kivuli cha aliyekufa hakipatani kabisa ama hakimfuati maiti? Mama Kevin alitikisa kichwa kukataa kwamba alikuwa hajui, na huku alikuwa anamtazama mganga Bunduki kwa uso uliokuwa umebeba maswali lukuki kweli kweli. Ipo hivyo sasa, ili kuzikwepa hasira za mzimu wa kijana wako inabidi uyaishi maisha ya maiti. Mama Kevin aliyatoa macho kwa mshtuko kweli kweli. Na usishangae. Jiandae tuende Kanyamfisi katika hospitali ya wilaya. Alizungumza vile Bunduki na huku alikuwa anazipiga hatua kuelekea ndani. Mama Kevin aliyekuwa na maswali mengi kichwani mwake aligeuka na kisha kumtazama tu mganga huyo. Bado hakuwa anaelewa kabisa ni kipi kilikuwa kinaenda kutokea kwenye maisha yake. Aliamua kutulia tu na kumfuata mganga huyo. Saa 8 kamili za usiku, Mama Kevin akiwa uchi wa mnyama kabisa bila nguo yoyote ile katika mwili wake, alikuwa amesimama katika uwanja wa hospitali ya wilaya ya Kakonko akiwa anatazama huku na kule, Lakini muda mchache baadaye kilitokea kimbunga pembeni yake na kusababisha vumbi jingi sana kutimka. Mara baada ya kimbunga hicho kuisha, kilichokuwa kimepeperusha vitu vingi isipokuwa Mama Kevin peke yake kilitulia. Ndipo Bondoki ambaye naye pia alikuwa ni mtupu akatokea pembeni ya Mama Kevin. Mama Kevin alishtuka kidogo, lakini Bondoki alimtuliza. Alitulia Mama Kevin. Umeshauiva sasa. Ukitoka huku utakuwa ni mchawi kamili na wewe. Bondoki alizungumza vile kiutani na huku alikuwa na tabasamu wakati uso wake alikuwa anautazamisha usoni kwa Mama Kevin ambaye bado alikuwa kwenye mshangao fulani hivi. Nimefikaje hapa mganga? Hujaelewa somo eh? Nilikwambia kwamba upaswi kuniuliza swali lolote lile. Hebu tuende huko. Alizungumza vile mganga na huku alikuwa anaongoza kuingia ndani ya jengo la hospitali hiyo. Mama Kevin hakuwa na namna zaidi tu ya kujikongoja kumfuata mganga Bondoki, na huko nyuma yake alikuwa na balaa ambalo lipo kwenye pacha pacha za mapaja yake likikongota katika eneo hilo kwa tambo kweli kweli. Walifanikiwa kuzama ndani na kuziendeleza hatua zao kusonga mbele, na huku alikuwa anapishana na baadhi ya wahudumu wachache ambao hawa walikuwa wanawahudumia wagonjwa wa muda ule usiku. Mama Kevin akajitahidi sana kuziba nyeti zake kadri ambavyo alikuwa anapishana na wahudumu wenye jinsia ya kike, lakini alishangaa sana mara baada ya kuona hawana muda na yeye kabisa. Hii ni Tanzania ya wapi jamani, unapishana na wanaume tena ukiwa bila nguo kabisa, bila kuangaliwa? Alikuwa anajiwazia vile na huku alikuwa anageuka nyuma kuwatazama akiwa anavuta hisia zake, huenda walikuwa wanamsubiria apite ndipo ageuke kumtazama, lakini bado haikuwa vile. Hawakuwa wanamtazama kabisa watu wale ambao walikuwa wanapishana nao. Basi wanaume wa huku itakuwa ni mapadre hawa, alijisemea vile, na huku alikuwa anageuza uso wake mbele kuendelea na safari yake ambapo alikuwa anaongozwa na Bondoki. Katu hakujua kabisa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anawaona ndani ya hospitali hiyo. Safari hiyo ilikomea mbele ya jengo lililokuwa na kibao kilichokuwa kimechapishwa kwa maandishi yenye herufi kubwa mlangoni, yani mochwali. Bondoki alisimama, Mama Kevin naye alisimama nyuma yake. Bondoki aligeuza shingo kumtazama Mama Kevin, na huku kiwiliwili chake kilikuwa bado kimegeukia kule ambako alikuwa anaelekea. Mama Kevin naye akaweka umakini kumtazama, na huku mikono yake alikuwa ameishikisha kwenye nyeti zake kuziziba zisione na babu huyo kupitia mwanga wa taa kubwa ndani ya hospitali hiyo. Bondoki alikuwa kimya tu. Alikuwa anashusha macho yake taratibu taratibu kutokea usoni mwa Mama Kevin, na alikuwa anayagandisha katikati ya mwili wake mama huyo, ambapo alikutana na mikono. Akaamua kugeuza mwili wake wote kumgeukia Mama Kevin. Mama, akamuita vile Mama Kevin kwa heshima na upole wote kabisa. Abe, kwanza naomba utambue kwamba mganga na mchawi ndo huyo huyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza fanya mchawi alafu mganga akashindwa kufanya. Na tena mganga na vitu vya ziada ambavyo mchawi hana. Kwa ufupi ni kwamba mganga ndo mchawi mwenyewe. Alizungumza vile mganga huyo, na alikuwa anamkazia macho Mama Kevin. Safari hii uso wake ulikuwa hauonyeshi kabisa hata chembe ya tabasamu. Mama Kevin alishtuka sana katika moyo wake na kujikuta mapigo ya moyo wake akienda mbio mara baada ya kauli ile ambayo alikuwa hajui kabisa ni kwa nini mganga alikuwa amezungumza vile. Bondoki aliendelea kuzungumza tu. Hapa wote wawili, mimi pamoja na wewe, tupo kama wachawi na sio kama tupo mganga na mteja wake. Kwa maana hiyo ni kwamba lolote nitakalolifanya mimi linakuhusu na wewe pia kama mchawi mwenzangu, na lile ambalo utalifanya wewe nitawajibika na mimi kama mchawi mwenzio vile vile. Nikuombe sana mama, fuatisha kanuni nambari 1 inayotumiwa na wachawi wote duniani mpaka kufanikiwa kulipata lao, ili mradi tutoke salama mahali hapa. Akanyamaza akiwa anamtazama tu Mama Kevin kwa uso uliojaa umakini. Mama Kevin aliganda akiwa anatetemeka wakati akiwa anaendelea tu kumsikiliza mganga huyu ambaye maneno yake kwake ni kama yalikuwa ni yenye vitisho, ukizingatia pia sura yake ilikuwa inatisha vile vile. Bondoki aliendelea kuzungumza. Kanuni mama kwa wachawi wote duniani ni kufanya kazi wakiwa uchi wa mnyama. Kazi zote hatarishi zinazofanywa na mchawi basi ni lazima zifanywe akiwa uchi wa mnyama kabisa. Lakini kanuni hii inasaidiwa na kujiamini na kuwa huru. Ukiwa uchi kama tulivyo sisi hapa sasa hivi, lakini bado ukiwa na hofu na kujizibaziba kwamba watu watakuchungulia, kamwe hauwezi kabisa kutoboa. Na ndio matokeo yake unasikia mchawi fulani kaanguka na ungo. Huyo ni kwamba alikuwa hajiamini na anaona kama hayuko huru hivi. Alinyamaza kidogo akiwa anaruhusu mafunda kadhaa ya mate kupenya kinywani mwake, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Mama Kevin ambaye alikuwa ameanza kuondoa mikono yake kwenye utupu wake wa mbele ili kuacha huru. Bondoki aliacha tabasamu kabla ya kuendelea kuzungumza.
Mchawi hana uchi. Hana uchi kabisa. Ndio maana leo hii mimi pamoja na ukubwa wangu na utaalamu wangu wote, lakini nimevua nguo zangu zote mbele yako wewe. Na hata uwe unafanya kazi moja sehemu moja na baba yako mzazi, katika uchawi hakuna laana kabisa. Wote mnakaa uchi watupu kabisa, na hakuna wa kupata laana kwa kuutazama utupu wa mwenzie, hata kama wewe na mama yako. Sijui unanielewa? Mama Kevin alitikisa kichwa chake kiunyonge kukubali kwamba alikuwa ameelewa. Sasa basi, huku unatakiwa ujiachie na usiwe na hofu yoyote ile, na hata utakapomwona mtu anakuja na huku anakutazama usoni, wala usiogope, hakuoni huyo. Ukianza sasa kujificha ficha, ndio balaa linakuwa upande wako mwenyewe. Mama Kevin alibaki kimya tu, na huko safari hii alikuwa anaachia wazi kabisa vitumbua vyake. Bondoki aligeuza shingo yake kwenye mlango wa kuingilia ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa na maandishi aliyokuwa ameandikwa mochwari mlangoni. Unamwona yule pale? Aliuliza pale mganga, na huko alikuwa anaonyesha kidole chake kwa mkono wake wa kuume kwenye mlango wa kuingilia mochwari, ambako huko kulikuwa na mzee mmoja alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni ya mlango wa kuingilia ndani ya jengo hilo. Mama Kevin alinyanyua shingo yake na kisha kutazama huko ambako alikuwa ameelekezwa kabla ya kutikisa shingo kuitikia kwamba alikuwa anamuona. Ndio. Sasa yule ndio mlinzi wa hii mochwari hapa. Na kidogo amezurula zurula, ana maajabu yake, lakini kwangu ni mchumba tu. Unachotakiwa kukifanya ni kumpuuzia tu. Jiamini na jiweke huru kabisa muda wote. Hata utakapohisi anakutazama sana, wewe jiweke huru kabisa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Na ndio mimi naingia mle mochwari. Nilikwambiaje? Mama Kevin aliinamisha uso wake chini kabla ya kunyanyua na kuzungumza. Nisamehe. Haya twende. Alizungumza vile mganga Bondoki, na huku alikuwa anazianza hatua kufuata mlango wa kuingilia ndani ya jengo hilo. Walifanikiwa kuufikia mlango na kisha kupenya mpaka ndani. Ile tu anapenya, yule mlinzi wa jengo hilo akayagumbua macho yake kutokea kwenye usingizi ambao ulikuwa umempitia muda ule. Akauinua mgongo wake ambao ulikuwa umeulaza katika kiti hicho. Alikaa vizuri. Kuna kitu hakiko sawa hapa, akajisemea vile mlinzi kabla ya kujiinua kutokea kwenye kiti kile ambacho alikuwa amekalia na kisha kusimama. Akaanza kuchunguza chunguza nje ya jengo hilo na huku alikuwa analizunguka. Alizunguka jengo lote akalimaliza na kisha akarejea tena pale mlangoni. Alitaka kukaa lakini ghafla akagairi. Akaamua kuzama ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa na ubaridi wa barafu tu. Alikagua kagua kwa muda mrefu. Alipojihakikisha kwamba kulikuwa na usalama, akaamua kutoka nje na kurejea kuketi tena kwenye lindo lake hilo hilo. Kiganja cha mkono wake wa kushoto alikuwa ameegemeza kwenye mkono wa kiti kwa kutumia kiwiko ambacho alikuwa ameshikisha shavuni mwake, na huku alikuwa ameegemeza mgongo wake kwenye kiti hicho. Akarudia tena kusinzia. Mle ndani ya jengo hilo, Mama Kevin mara baada ya kuzama ndani ya jengo hilo la kuhifadhia miili iliyokufa, alianza kujihisi akiwa anatetemeka mwenyewe kutokana na baridi la ndani humo. Aliendelea tu kuzipiga hatua kumfuata Bondoki. Mara baada ya hatua hizo ndani ya jengo hilo, Bondoki alisimama kwenye moja kati ya jokofu la kuhifadhia maiti. Alimgeukia Mama Kevin. Kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali kwamba ni usiku mitatu mfululizo, yani leo, kesho pamoja na kesho kutwa, utahitajika kuja kulala hapa na maiti kwa muda wa masaa matatu. Mama Kevin akajikuta akiwa na msisimko na mwili wakati akiendelea tu kuipokea ile baridi ndani ya mwili wake. Alikuwa anaangaza huku na kule tu muda wote. Bondoki ambaye alikuwa haonyeshi hali yoyote kutokana na baridi hiyo, aliitambua hali hiyo ambayo alikuwa anaipitia Mama Kevin. Akaunyanyua mkono wake wa kushoto na kisha kuutua kifuani mwa Mama Kevin. Hapa aliugandisha kwa takriban sekunde 60 kabla ya kuutoa. Alimgandishia macho usoni mwake na huku alikuwa anamtupia swali. Hapo vipi? Unajisikiaje? Mama Kevin ambaye alikuwa akijishangaa tu akafunua midomo yake na kuzungumza. Nahisi joto limeutawala mwili wangu. Baridi lote ambalo nilikuwa nalihisi awali limetoweka. Alizungumza vile Mama Kevin na huku alikuwa na tabasamu mwenyewe. Bondoki akazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuendelea na mazungumzo tu. Sasa unatakiwa kuchagua ni maiti gani ambayo unataka kulala nayo kwa masaa matatu ya usiku wa leo. Kumbuka kufanya hivi kutakufanya ufanane na maiti, kitu ambacho kitaepusha hasira za mzimu wa kijana wako mwenyewe. Ukifanya vyema kwa ustadi kama nilivyokwisha kukueleza awali, utafanikiwa kuvuka hiki kiunzi kabla ya cha mwisho ambacho nitakuambia usiku wa tatu mara baada ya kutoka hapa. Mama Kevin mapigo ya moyo wake alianza kwenda mbio kuzipokea taarifa hizo. Alianza kuangaza huko na kule ndani ya chumba hicho. Vipi, uko tayari? Mama Kevin alibaki akiwa na kigugumizi kujibu swali hilo. Bondoki ikabidi ahoji kwa mara nyingine tena. Safari alikuwa na sauti iliyokuwa na ukali kidogo.
Nakuuliza kwamba uko tayari? Ndiyo, alijibu vile Mama Kevin, na huku alikuwa anasaidiwa kutikisa kichwa chake. Bondoki aligeukia upande wa majokofu ya kuhifadhia miili, akazipiga hatua na kisha kusimama mbele ya jokofu moja ambalo hili alikuwa limefungwa lote kama ilivyokuwa mengine. Aligeuza uso wake na kisha kumtazama Mama Kevin ambaye alikuwa amebaki tu amesimama pale pa awali kabla ya kupaza sauti kumuita. Njoo. Mama Kevin akajivuta na kisha kumsogelea mganga, akamfikia na kisha kusimama karibu yake kabisa. Hii ndiyo maiti ambayo mizimu yangu imeniamuru kwamba wewe ndio ulale nayo. Kwa hivyo jiandae kwa kazi. Kumbuka kanuni niliyokuambia, mchawi lazima ajiamini na awe huru. Lakini pili, tambua kwamba humu ndani hautakuwa peke yako. Kuna wengine ambao nao wamekuja kikazi pia, lakini katu hawatoweza kukuingilia kwenye majukumu yako wewe, na wala wewe hautoweza kabisa kuingilia wao katika majukumu yao. Nimekwambia hivi ni kwa sababu kuna muda unaweza kuhisi watu wanazungumza ama kufanya lolote lenye kuondosha umakini wako. Wewe usifuatilia kabisa wala kutishika. Songa na kile ambacho mimi nakueleza. Sawa sawa? Sawa, alijibu vile Mama Kevin, na usoni mwake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa katika uoga mkubwa. Basi Bondoki akageuzia uso wake kwenye ile jokofu na kisha kulitumbulia macho ambayo haya aliyetoa pima bila hata kupepesa. Aliendeleza tu zoezi hilo na huku midomo yake alikuwa anaichezesha kwa kasi haraka haraka. Mama Kevin alibaki akiwa anamtazama tu na huku mara zote alikuwa anageuka geuka nyuma kutazama kwa uoga. Ghafla lile jokofu likaanza kufunguka. Mama Kevin alianza kujirudisha nyuma na huku alikuwa analitumbulia macho ile jokofu ambalo hili lilikuwa linafunguka lenyewe bila hata kuvutwa na mkono. Lilipohakikisha kwamba limejifungua lote ndipo likatulia. Mama Kevin alipoyaruhusu macho yake kuchungulia ndani ya jokofu hilo kiwiziwizi, alikutana na mwili wa mwanaume ambaye alikuwa amelitengeneza tabasamu pana usoni mwake. Mungu wangu, alijisemea vile kwa sauti ambayo alikuwa anazungumzia tu na nafsi yake, na huku mkono wake wa kuume alikuwa anautoa kifuani mwake upande wa moyo mara baada ya mlipuko wa hatari kuutawala moyo huo. Mganga Bondoki aliunyanyua mkono wake wa kushoto juu na kuugandisha usawa wa uso wa maiti ile. Aligandisha hapo na huku alikuwa anaendeleza kuchezesha midomo yake wakati macho bado alikuwa ameyatumbua tu bila kuyapepesa. Akaanza kuuamuru ule mwili kwa kutumia mkono wake ule wa kushoto. Alikuwa akiamuru utoke mle ndani ya jokofu. Basi bila kuchelewa ule mwili ukiwa bado umeyafumba macho yake vile vile ukajiinua kutokea kwenye jokofu ile na kuketi kitako na kusababisha mgongo uliokuwa wazi kabisa kuelekeza kule ambapo alikuwepo Bondoki pamoja na Mama Kevin. Mama Kevin alikuwa bado tu kidogo azimie kutokana na hofu. Ilikuwa ni mara baada ya kuiona maiti ikiwa inatoka kwenye sanduku na kisha kujiketisha yenyewe. Alibaki tu amesimama akiwa anatetemeka na kwa mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda kasi kipindi akitazama hilo ambalo kwake lilikuwa ni ajabu zito sana kulishuhudia. Kadri Bondoki alivyokuwa anauamrisha mwili huo ndivyo pia walivyokuwa ukifuatisha, na hatimaye ule mwili ukawa umesimamisha kabisa nyayo zake sakafuni na huku alikuwa ni mtupu kabisa bila nguo yoyote. Mama Kevin bado hakuwa akiamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mungu wangu, hivi linawezekanaje hili? Alibaki tu akiwa anajitupia maswali ndani ya moyo wake ambao ulikuwa unadunda kwa kasi kweli kweli. Bondoki akajisogeza karibu na mwili ule. Alipoufikia akachukua viganja vyake na kuvitoa katikati ya mapaja ya kiwiliwili hicho, akaanza kukichezea kifaa cha mwili huo kilichokuwa kimelala kisiwa na mategemeo kabisa ya kuamka. Mama Kevin alikaza macho yake kutazama kwa makini, lakini kadri Bondoki alivyokuwa akichezea kidobosha kile ndivyo kilivyokuwa kinazidi kubadilika umbo, yani kilikuwa kinatokea kwenye udogo na kuanza kunenepa. Cha ajabu ni kwamba kidude hicho kilivyokuwa kikizidi kuchezewa, Mama Kevin alikuwa anaanza kuyapokea mabadiliko katika mwili wake pia. Alikuwa anahisi kutekenywa tekenywa chini katikati ya mapaja yake, na alipoinama na kupeleka mkono wake sehemu hiyo, ndipo alipokutana pia na unyevu unyevu hivi. Kabla hata hajamaliza kushangaa, tayari hisia za kukutana na kiumbe chenye jinsia tofauti na yake zikamjaa katika mwili wake. Na ule mwili tayari kifaa kile kilikuwa kimesimama dede mithili ya kisimamavyo katika mwili ulio hai kabisa, kilikuwa tayari kwa matumizi ya kawaida. Bondoki aligeuza uso wake na kisha kumtazama Mama Kevin. Mama Kevin naye aligeuza uso wake na kumtazama Bondoki na kusababisha watazamane. Kazi mbaki kwako tu sasa. Mimi muda wa kuwa hapa umeshaisha. Nitakufuata kabla asubuhi haijafika. Lakini nataka haya masaa yaliyobaki uyatumie ipasavyo na huyu kiumbe. Sawa sawa?
Mama Kevin alibaki kimya tu akigeuza uso wake kuutazama mwili ule mfu ambao huu ulikuwa umesimama na huku macho ulikuwa umeyafumba tu. Aligeuza tena uso wake kumtazama Bondoki, alimuuliza swali. Kwani hawezi kunidhuru? Bondoki akaacha tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Unakumbuka kanuni ya mchawi? Mama Kevin alibaki kimya tu kidogo na huku alikuwa anautazamisha uso wake chini. Alipounyanyua alitikisa kichwa na huku alikuwa anakubali kwamba alikuwa anakumbuka zile kanuni za mchawi. Basi zifuate kanuni hizo hizo, hakika utatoboa. Bondoki mara baada ya kuzungumza hivyo aliugeukia ule mwili uliosimama pembeni yake, akawaamuru uende chini. Basi bila ubishi mwili ule ukaenda chini na kulala chali, na huku kifaa chake kilikuwa bado kimesimama dede vile vile. Akazipiga hatua kumfuata Mama Kevin na kisha kumfikia. Haya, kazi inabaki kuwa kwako sasa. Jiamini na ujiweke huru pia. Kwa heri. Akampita na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Mama Kevin aligeuka na kisha kumtazama. Aligandisha macho yake akiwa anamtazama tu Bondoki ambaye yeye hakugeuka nyuma kamwe. Hatimaye akaufikia mlango na kisha kupotea kwenye upeo wa mboni za Mama Kevin. Mama Kevin aligeuza uso wake pale ambapo ilikuwa imelala ile maiti, na huku alikuwa anazishusha pumzi za uoga zenye kutetemeka taratibu. Alibaki tu ameganda akiwa anaitazama tu ile maiti. Ghafla akajistukia machozi yakimbubujika kutokea machoni mwake na kudondokea kifuani mwake. Ilikuwa ni mara baada ya kutengeneza vifereji kwenye mashavu yake. Mama Kevin akaunyanyua mkono wake wa kuume na kuyafuta machozi hayo kwa kutumia sehemu ya nyuma ya mkono wake. Yaani mimi kweli leo hii ni wa kulala na maiti mimi? Sasa imekuwa too much jamani. Nimekosea sana awali na naendelea kukosea vile vile. Kwa nini? Why me? Alikuwa anajisemea vile tu na nafsi yake Mama Kevin wakati akiwa ameganda tu kutazama mwili ule ambao ulikuwa bado tumesimamisha kifaa chake vile vile. Aliendelea tu kuganda akiwa anautazama mwili huo na huku alikuwa anajiuliza maswali kibao, aende ama asiende. Mwishowe akaamua kukata shauri. Potelea pote bwana. Maji nimeshavulia nguo, sina budi kuyaoga. Alizungumza vile kwa jaziba na huku alikuwa anaputa mkono wake mmoja hewani na kurudisha nyuma mara baada ya kutua chini. Akazipiga hatua sawa na jaziba yake kuusogelea mwili ule na kisha kuufikia. Alipopima kiwango cha mafuta kwa bibi Cheketule mwana wake, akakuta kupo tayari kabisa kwa kuchetuliwa. Basi hakuwa tena na muda wa shughuli. Akajisogeza kwenye kifaa kile cha ule mwili kilichokuwa kimesimama dede na kisha kukisokomeza ndani ya bibi Ncheketule mwana wake, na wala hapakuleta ubishi kabisa. Kifaa kile kilipita moja kwa moja. Alianza sasa kucheza sebene Mama Kevin. DJ pamoja na MC alikuwa ni yeye mwenyewe. Kadri ambavyo alikuwa anazidisha kuzipiga kwaito, ndivyo ambavyo alikuwa akijihisi yupo dunia ya kawaida kabisa. Woga wote ulimuondoka, ujasiri ukamvaa na kuzidi kufaidi tu penzi hilo la maiti ile. Hata hajulikani kabisa usingizi ulimchukua saa ngapi, lakini alipokuja kuyafumbua macho yake alikuwa ndani ya kiringe cha mganga Bondo kinasia tena kule mochwari. Na vile vile hakukuwa tena ni usiku, bali ilikuwa ni asubuhi nzuri iliyotawaliwa na jua lililokuwa linapenyeza miale yake ndani humo. Alikuwa amelalia ubavu wake wa kushoto na huku mkono wake alikuwa ameuegemeza sakafuni kwa kukunjia kwenye shavu lake. Vile vile miguu yake alikuwa ameikunja na kutengeneza herufi S sambamba na mkono wake mwingine alikuwa ameupitisha katikati ya mapaja yake. Akajiinua kutokea pale sakafuni, akaanza kuyangaza angaza macho yake mithili ya mtu aliyekuwa anatafuta kitu fulani ndani humo hivi. Oh, umeshaamka eh? Masikio yake yalipokea swali hilo ambalo lilitokwa kwa sauti ya upole na kumzungumzaji alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na kitu anatafuna mdomoni mwake hivi. Aligeuza uso wake kutazama mahali huko sauti ilipokuwa imetokea, ndipo alikutana na mganga Bondoki ambaye huyo alikuwa amevalia msuri tu akizipiga hatua kuingia ndani humo akitokea nje, na huko kinywani mwake alikuwa na kipisi cha tumbaku. Akajiweka sawa kusudi mpishi apite. Hapo ndipo alipojigundua kwamba kumbe alikuwa na mavazi katika mwili wake. Yalikuwa ni mavazi yale yale ambayo alikuwa amefika nayo mahali hapo, na sio mtupu kama ambavyo alikuwa kule hospitali. Alijikuta akiwa anatoa sauti hiyo kwa mshangao tu. Mbona unashangaa vipi? Aliuliza pale mganga, na huko alikuwa anampita Mama Kevin na kuendelea. Alizungumza pale mganga na huko alikuwa anampita Mama Kevin na kuelekea sehemu yake maalum kulipokuwa na vitendea kazi vyake. Kwani ile kule hospitali ilikuwa ni ndoto au wewe unaonaje? Alizungumza pale mganga na huko alikuwa anacheka mwenyewe. Naona kama tulienda kule usiku, lakini Kurudi ndio sijui kabisa kama tulirudi au la. Bondoki alicheka tena na alikuwa anajikatisha chini wakati msuli wake alikuwa ameshikilia tu vyema kusudi usiachie mali yake nje. Huyu Kalimunda hajaniandalia bado dawa yangu, alijizungumzisha vile mwenyewe na huku alikuwa anatafuta tafuta kwa macho yake mahali pale mara baada ya kuketi. Kalimunda, aliita vile mganga. Naam mkuu, sauti kutokea nje iliitika vile. Muda mfupi baadaye Kalimunda, yule kijana aliyekuwa amemleta mama Kevin mahali hapo, alizama ndani humo na kwenda kusimama mbele ya mganga Bondoki. Ile dawa iko wapi bwana? Huyo mama anatakiwa awai sasa hivi kule. Ipo hapo mkuu. Iko wapi? Hiyo hapo, alizungumza vile Kalimunda na huku alikuwa anaikamatia kutokea pale pale chini na kisha kumpatia. Na macho haya yashazeeka tayari haya, alizungumza vile mganga Bondoki na huku alikuwa anapokea dawa hiyo. Sasa alianzisha vile mazungumzo na huku alikuwa anaifungua dawa hiyo, akaendelea tu kuzungumza. Unatakiwa uende kuoga dawa hii pale ndani ya stendi ya Kakonko pale. Mama Kevin akawa anaangaza macho yake kuwatazama watu wote wawili kumaanisha kwamba alikuwa hajaelewa kabisa. Unaongeleshwa wewe hapo, alizungumza bali akiwa anamtazama mama Kevin. Na kumbe ni mimi. Umesema si usiku umetoka kulala na maiti? Ndiyo. Sasa unatakiwa ukalitoe janaba mwilini mwako. Janaba? Janaba ndio nini? Haulijui janaba wewe? Atalijua wapi huyo mkuu? Alizungumza vile Kalimunda akiwa anamsaidia kujibu mama Kevin na huku alikuwa na tabasamu. Lo, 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 lo. Inabidi unalijua janaba bwana. Okay, sawa, sio swala. Inabidi ukaoge maji yenye dawa hii ndani mle ya stendi ya Kakonko. Hiyo itakuwa ni hatua yako ya pili, zikiwa zimebakia hatua nyingine 4. Mganga, sijaelewa kidogo hapo kwamba naenda kuoga pale stendi nikiwa na nguo au hiyo au ondoa kabisa. Hakuna maswali yoyote ya au yakajibiwa vizuri kwa mganga. Alinyamaza mganga Bondoki kidogo akiwa anamtazama machoni kabla ya kuendelea kuzungumza. Nadhani bado sijakupatia ratiba kama ile ya kipi ambacho napaswa kufanya. Mara baada ya kukutana na maiti usiku wa kwanza, unatakiwa leo uoge, ambapo hiyo tutoka tumekamilisha mzunguko wa kwanza wa dawa. Usiku wa leo tena utaenda kulala na maiti nyingine. Asubuhi yake pia unatakiwa ukaoge katika ofisi yoyote ya kitaifa. Ikiwa ni mkuu wa wilaya sawa, ikiwa ni mkuu wa mkoa sawa, ama ikiwa ofisi yoyote ile ya serikali ya kijiji sawa. Mimi hapa naweza kukuchagulia ofisi ya serikali ya kijiji kwa sababu itakuwa ni rahisi zaidi kwako. Siku ya mwisho sasa ambayo ni kesho, utatumia usiku wake kulala na maiti ambayo ni nyingine kabisa, na kisha asubuhi yake utarudi, utafunga safari hapa kwenda soko la Mwanga na utaoga dawa huko sokoni. Mama Kevin aliyetoa macho tu kwa mshangao wakati Bondoki akiwa anaendelea kuzungumza. Hizo dawa zote unatakiwa uzifanye ukiwa mtupu kabisa bila kuwa na kipande chochote kile cha nguo. He. Sasa si nitafurumushwa mie jamani. Umeshasahau kanuni ya mchawi yoyote yule duniani, si ndio? Nakumbuka. Sasa unauliza kitu gani maswali ya kipumbavu? Vua nguo zako sasa hivi Kalimunda, kupeleke stendi ukaoge dawa hii hapa. Alizungumza vile mganga na kwa alikuwa anageuza uso wake na kutazamisha kwa Kalimunda. Kaiandae hii dawa. Alizungumza vile na kwa alikuwa anaonyosha mkono wake kumpatia Kalimunda. Kalimunda alipokea dawa ile, akazipiga hatua kuelekea nje akimwacha mama Kevin akiwa anaziondoa nguo katika mwili wake. Muda ule alifanikiwa kuziondoa na kubaki mtupu kabisa akiwa amepauka kwa vumbi ambalo alikuwa amefika nalo. Njoo kwanza hapa. Bondoki alimuita vile mama Kevin akiwa anamtumbulia macho. Mama Kevin akajisogeza karibu na yule mganga Bondoki. Unajisikiaje? Mama Kevin hakuelewa kabisa na kwa nini alikuwa ameulizwa swali la namna hiyo. Kwa hivyo alishindwa kabisa kupata jibu sahihi. Ikabidi ajibu tu vile ambavyo alikuwa anahisi kwamba yeye inafaa. Sijisikii chochote kile. Bondoki aliacha tabasamu. Haya, nenda ukafanye vile ambavyo nimekuagiza. Usiwe na habari yoyote ile. Wajiwazie tu kama upo zako bafuni peke yako unaoga tu, sawa? Aliitikia kichwa mama Kevin kukubali. Haya, nenda. Aligeuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango, na huko nyuma yake alikuwa anawaachia mzigo wake uliokuwa unamshangilia Bondoki kwa uchokozi hivi. Mungu fundi bwana, alijisemea vile mganga, na huku alikuwa na tabasamu wakati mama Kevin tayari alikuwa ameshapotelea nje. Mama Kevin kule nje alikutana na Kalimunda ambaye huyu alikuwa amebeba ndoo iliyokuwa na maji nusu na kuamuru waondoke. Wakati wanazipiga hatua kuondoka, mama Kevin alikutana na mfadhaiko ndani ya nafsi yake.
Ilikuwa ni mara baada ya kukutana na wateja wanaume kwa wanawake ambao hawa walikuwa nasubiri huduma mahali pale. Macho walikuwa wanamtazama yeye tu, ni kwamba walikuwa namuona. Hilo lilipita moja kwa moja ndani ya kichwa chake Mama Kevin, na aliamini kwamba watu wale walikuwa wakimshangaa maumbile yake yeye. Akajikuta akiwa anaupoteza kabisa uwezo wake wa kujiamini. Alitembea haraka haraka akiwa anaongozana na Kalimunda, na huku miguu yake ilikuwa inagonga na tu kadri ambavyo alikuwa anazidi kuwaona watu akiwa anamkodolea macho tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Mama Kevin ataokoka kwenye hiki kisanga ambacho yupo kwenye matibabu yake, ama hali itaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nimekosea. Mimi naitwa Felix.